Ni nafsi iliyo hai. Na ndio maana Biblia inasema msimhuzunishe Roho wa Bwana. Maana yake ile ni nafsi. Nafsi maana yake inahuzunika, inasikia, nafsi ina ufahamu, inatambua. Maandiko yanasema msimhuzunishe Roho wa Bwana. Kwa hiyo hiyo ni nafsi. Roho Mtakatifu ni nafsi. Nafsi ya ngapi? Nafsi ya tatu ya Mungu Baba. Nafsi ya kwanza ya uumbaji, nafsi ya pili wokovu kupitia mwana, nafsi ya tatu anayeishi ndani ya kanisa leo, maana yake kwenye mwili wa Kristo, watu waliokoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi, maana yake iko hai, ina utashi, inatambua. Pia Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, na ule mstari wa 4 hadi wa 5. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Hapa anaongelea Roho Mtakatifu. Waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya hizi siku chache. Maanake baada ya hizo siku 10 mtabatizwa Roho Mtakatifu. Yesu anawaaga hapa baada ya kukaa siku 40 baada ya kufufuka. Anasema baada ya siku chache, maana yake siku 10 zilivyokuja, Roho Mtakatifu akashuka ndani yao kama ahadi kutoka kwa Baba. Ndio Matendo 2 kuanzia 1 pale. Utaona Roho Mtakatifu aliwashukia, wakaanza kunena, wakaanza kuongea lugha wasizojua za mataifa mengine, makabila mengine, wakaanza kuelewa. Kwa Roho Mtakatifu ni ahadi kutoka kwa Baba. Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Yesu alikuja katika mwili, lakini alipoondoka akarudi tena katika roho. Ongeza makofi kwa Yesu. Alikuja katika mwili kama Mungu. Yako maandiko yanayothibitisha hilo. Mstari wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Anaongelewa hapa ni Yesu. Alikuja katika mwili. Naongelea uweza wa Roho Mtakatifu. Yohana 1:10 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo mwana pekee ni Yohana 3:16. Mwana pekee Yohana 3:16. Amejaa neema na kweli Yohana 1:17, ambaye ndiye Yesu. Tuachane na propaganda ambazo ziko kila mahali zakisema Roho ni mtu, Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi, ni ahadi. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 16, Yesu ni Roho mwenyewe, ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Hapa ni Yesu anaongea na wanafunzi. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Mstari wa 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyo Roho Mtakatifu ambaye namuongelea hapa amekuja kwa jina la nani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe anayeingia ndani ya watu ili ashughulikie maisha yako, ili aweze kukutengeneza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe ndani yetu sisi. Kwa hiyo amekuja Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kumbuka Roho Mtakatifu ni sifa. Maana yake mtakatifu ni sifa ya kwamba hana dhambi. Lakini jina la Roho Mtakatifu ni Yesu. Jina la Mungu ni Yesu. Yesu ni Yesu. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Sasa maandiko anasema hapa, huyo atakayekuja hatakuja kwa jina lingine bali jina la kwake yeye mwenyewe.
Akija kwa jina lingine, huyo ni kapuku, achana naye. Sasa maandiko yanatuonyesha hapa kwamba huyo Roho Mtakatifu atakuja kwa jina lake. Maana yake jina la Yesu mwenyewe. Kwa Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Yohana 14:16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Neno mwingine maana yake walianza kuwa na Yesu katika mwili. Sasa wanatakiwa wapate mwingine wa katika roho. Nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Maana mimi katika mwili huu ninaondoka, ila huyo atakayekuja atakaa na nyinyi mpaka milele yote. Mstari wa 17 inasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo huyu Roho anayekuja baada ya Yesu kuondoka haonekani kwa macho, wala sio mtu wapendwa, msidanganyike. Haonekani kwa macho, ila sisi tuliokoka tutamtambua. Tutamtambuaje? Kwa sababu anakaa ndani yetu. Na aliyesema anakaa ndani yetu ni Yesu. Yohana 15 anasema kaeni ndani yangu nami nitakaa. Anakaaje ndani yetu akiwa na miguu? Katika roho. Kwa hiyo Yesu wakati anaondoka, aliondoka na mwili wake, ila alirudi ili akae ndani yetu, ilibidi awe katika roho. Katika roho Yesu anakaa ndani yetu, ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Yesu anasema walimwengu hawatawaelewa, lakini nyinyi mtaelewa, kwa sababu mimi nakaa ndani yenu. Ni rahisi kusema nina Yesu ndani ya moyo wangu, lakini ngumu kusema nina Roho Mtakatifu, kwa sababu bado hatujaelewa hapa Yesu anakaaje na Roho Mtakatifu anakaaje, lakini ni mmoja. Ukimkosa Roho Mtakatifu umemkosa Yesu. Ukimpata Yesu akaingia ndani yako umempata Roho Mtakatifu. Kanuni ni hii, unapokuwa unamkiri Yesu kuokoka, maana yake yule Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Yesu anakusajili kama balozi, lakini kuishi ndani yako ni mchakato wa wewe maisha yako matakatifu. Faida ya kuwa na Roho Mtakatifu, maana yake utaanza kuyatambua mambo ya Mungu yaliyojificha, yale asirini, unaanza kuyaelewa. Kuna watu mtaanza kuona mfumo wa Mungu namna ulivyo. Kuna watu mtaanza kuzijua siri za Mungu katika ulimwengu huu. Utaanza kujiona, mbona nafunuliwa mambo ambayo nilikuwa siyajui, mbona naanza kuyaelewa mambo ambayo nilikuwa siyaelewi. Kwa nini? Roho wa Mungu yuko ndani yako, anakufunulia vitu vya ndani kabisa. Lakini bila hivyo utabaki kuwa mtu wa dunia, kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani. Kwa hiyo pokea shauku. Hivi ninavyoongea, shauku ianze kuingia ndani yako. Uanze kuwa na shauku sasa hivi kwamba niko tayari kupokea Roho Mtakatifu leo. Bwana asifiwe sana.